Tangu hiyo siku vile tuliachana hapa, tukaenda kwa nyumba.
Mm. Mm.
Alifanya vitu alifanya kwa nyumba na akatoka, sijai muona tena. Hajai rudi, sijui ako wapi, simu yake hata haiendi.
Mm. So tangu mkasirikana like mletana juu hapa hivi, alitoka hajairudi.
Hajai rudi.
Alitoka akaenda wapi? Alitoka akaenda. Anaweza kuwa alienda wapi? Mm?
Mi sijui.
Haujui mahali yuko?
Sijui mahali yako.
Na ukimpigia simu anasemaje?
Nilimpigia simu yake hata haiendi through. Hajai rudi, sijui ako wapi, simu yake hata haiendi.
Mm. Mm?
Mi sijui.
Haujui mahali yuko?
Sijui mahali yako.
Na ukimpigia simu anasemaje?
Nilimpigia simu yake hata haiendi through.
This thing is so sad.
Familia yetu mambo inapitia mazee.
Mm? Kuna muda ambao eh?
Kama tuombeeni, tuombeeni. Mimi niko tayari kwa kila jambo, niko tayari.
Mm. Ulisema tuchimbue.
Mi niko tayari.
Uh-huh.
Unajua kuyanika ya mambo wazi yamenisaidia na yamesaidia mtu mwingine pale.
Mm. Mm.
Juu watu wanapitia bro.
Yeah.
Mi kuna watu wananifariji, wananiambia venye wanapitia.
Hello family, welcome to the Star Growth Partners. This is the platform whereby you can earn an income or make a profit while you're seated on your comfort. Do you have a smartphone? Then this is your time to join this and then earn from it. You can invest as low as 1,200 Kenyan shillings, then you start making the profits while you're seated. Then you can withdraw as low as 150 Kenyan shillings. You can join us through the link provided on the first comment, or you can go to stargrowthpartners.live to join this platform. Join today, earn more, earn the profits while at your comfort. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So kindly remember to subscribe. We are tumebakisha kidogo tu tufike 50K, and I think tutakuwa tushafika. Kama hii video itafanya tukue tushafika 50K. Kindly remember to subscribe tuelekee 100K. And fans, thank you so much for the support mmekuwa mkipeana. Thank you for being there for us. Thank you for supporting hapa. Kila mtu mwenye mnaona hapa hivi, Shadi mmekuwa mkimpatia maarifa mazuri ambayo anamguide vizuri, na leo nimekuja hapa na another episode. Mkiangalia on stage niko na Shedi, alafu niko na Bibi Ramsey, sijui kama mnamkumbuka Michelle. So niko naye hapa, we are here to solve some issues, and because this is what we do, so kindly remember to stay tuned hadi mwisho, usijaribu kung'atuka. Remember to like this video, give out your comment, like this video and share. Shedi, mambo vipi?
Yes bro. Poa sana nashukuru.
Unaendeleaje?
Naendelea tu, siwezi sema naendelea vizuri. Tangu tu ile siku tutoke kule, bado naendelea tu pole pole. So unajua hii mambo mpaka ina take time.
Yeah. Michelle, mambo vipi?
Poa sana.
Na I think jana Shedi, nani uliweza kuniomba namba ya shemeji yako hapa, nikaweza kukupa na nikakwambia na go through a lot.
Yes.
I think amekuelezea na Michelle, the day tulikuwa hapa hakukuisha vizuri, kulisha na vurugu, kupigana pigana nini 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 nini, na mkajibizana na Ramsey hapa, jambo ambalo alikufanya ni feel vizuri. Kulienda aje after hapa, kulienda aje?
Hata pia mi sikufurahia.
Hmm?
Hata pia mi sikufurahia hiyo siku.
Mm.
Nilitoka hapa na huzuni.
Mm.
Cause vile tulitoka hapa na bwanangu, tulienda kwa nyumba, but hata hatukuwa in good terms.
Mm.
Uliona hapa hata alikuwa almost kunipiga.
Yeah.
Anasema ati oh sijui nini. But vile tulienda kwa nyumba, alifanya vitu mingi kwa nyumba, like alikuwa sijui alikacha hasira aje, alipasua hadi TV imagine.
Epasa TV.
Alinipasulia TV akaharibu kila kitu kwa nyumba.
Mm.
Like akachukua manguo hadi akamwaga mwaga chini. Sasa nikashangaa huyu naye tutafanya aje naye.
Mm. Shedi, bro wako amefanya vitu zingine hapa hadi nikashtuka. Unajua last time I made sure like bro wako na wife wako wamepatana hapa hivi, cause haikuwa vizuri like eh?
Niliona kwa mtandao.
Uliona walijibizana hapa, wakaambiana kila mtu ilikuwa kwa roho yake, wakatoboka kila kitu, jambo ambalo niliona hadi wakaenda kuzungumzia kusema kwamba hawakufanya vizuri but Hmm?
Niliona kwa mtandao. Sikufurahia. Sikufurahia venye walikuwa wanatoana manguo, venye alikuwa anaanika uchi wa mke wake, mtu mnalala kitanda kimoja.
Mm.
Sikufurahia.
Mm?
Sikufurahia.
Hata ningekuwa karibu na yeye, ningemfanya vibaya. Yaani mtu amekuzalia mtoto na mambo, yani mmelala na yeye, yani ameona uchi wake, umeona uchi wake. Sasa nini unaanika hii? Nini unaambia watu? Watu watasaidika na nini? Kumpaka bibi yake, kumvua nguo, kumpaka matope huyu. Hiyo ni nini sasa?
Alafu akaanza kusema sijui ilikuwa bahati mbaya kuzaa na yeye, jambo ambalo for real ilinifanya nikafeel vibaya sana. So bro, wacha nikuulize. Bro wako mmekuwa pamoja, si ndio? Yeye alikuwa anakaa ushago, si ndio?
Alikuwa anakaa ushago.
Alikuwa anakaa ushago. So nikuulize, katika kukaa ushago before uende majuu, like tabia zake zilikuwanga aje? Tabia zake zilikuwanga hivyo ama bibi alifika Nairobi ama ni mtu anatumia dawa za kulevya na kitu kama hiyo? Anatumianga. Unajua it's better we understand this man, tujue tu saa hii ni mtu aina gani.
Mimi sielewi kutoka hapo. Lakini ukiangalia huyu jamaa, huyu mdogo wangu ni kama ana kiburi. Lakini kiburi mimi naonanga ni kama zile pesa nilikuwa namtumia. Unajua nimekuwa nikimsupport sana. Zile pesa nimekuwa nikimtumia imempandisha kiburi. Unajua ukitoa nguruwe kwa matope uiweke mahali pazuri, utajionea wewe. Yaani ni kama kumuosha, kumweka mahali, yaani kumtoa kwa matope umemuosha. Anaona yeye alikuwa tu ameng'ara. Yaani sijui kama unaelewa vile namaanisha bro.
Yeah, naelewa.
Unaona? Akapanda kiburi, akamea pembe mpaka anadharau bibi yake. Unajua ametembea anaona na tupesa kwa mfuko, anaweza yani anaweza kula na wanawake wengine huku huku, ndo anatesa bibi yake.
Juu alisema ako na nyumba ingine mahali. That means anaweza kuwa ni jamaa bado ana cheat. Alafu akaanza kusema, yani bro alisema vitu mingi. I think I watched that video, ni kitu ilini hurt sana. I didn't feel good. So Michelle, let me ask you something. Wewe mkiishi na huyu Ramsey, anatumianga dawa za kulevya ama kitu kingine, ama ni mtoto wako sawa ama nini? Unajua mimi nashindwa kuelewa. Because ikifikia mtu ana react that way, mtu alipi nyumba, nini nini nini, kazi yako kazi.
Imagine tangu unaona tangu tupatane na yeye, mi sijaona, sikuwa naona tabia yoyote by the way. Amekuwa tu mtu mzuri, he used to provide. Alikuwa anafanya kila kitu kwa nyumba, but vile shemeji yangu amesema ni kama vile alianza kupata pesa sasa ni na ndio akaharibika kabisa. Hakuna kitu analeta kwa nyumba, vile nilikuambia tu hiyo siku. Hakuna kitu analeta kwa nyumba. Like vile alianza tu kupata pesa na hivyo ndio alipotea kabisa. Kabisa kabisa. Hadi huwa nashangaa, huwa nafika mahali nakaa chini nashangaa kwani shida ilitokea wapi? Ama ni vile shemeji yangu alianza kumtumia pesa, na pesa sasa kutumia ni ya kusaidiana ama ni ya kuanza kuharibu nini?
So na alikuwa anatuma pesa na halipi nyumba, alikuwa anasema kwamba
Kuharibu familia. Alipi nyumba. Alikuwa anatumiwa pesa like mara at first shemeji yangu akimtumia pesa, unaona? Alikuwa like at least hata ananionyesha maybe ama ananiambia ni brother yangu amenitumia pesa fulani fulani fulani, tunasaidiana, ananisaidia kwa nyumba. But saa hii tangu aanze sijui vile alianza kutumiwa, sijui ni pesa mingi ama ilikuwa aje, na akachange kabisa, akakuwa mtu different.
Anakaa mtu different. So ndio
Alafu hata juzi ndio amenishangaza ati ananiambia ati ako na nyumba ingine mahali kwingine na hajanilipia rent.
Unaona mtu atafute nyumba nyingine mahali, hiyo ni dalili ya umalaya.
It's so sad.
Kuna kitu anafanya sirini. Kuna kitu anafanya. Kwa nini afanye nyumba nyingine kinyume, apange nyumba nyingine?
Ati ako na nyumba nyingine sijui ni wapi amerentisha. Na mimi ameniacha kwa nyumba hata sijalipiwa rent miezi 2 saa hii. Vile nilikuambia, imagine. Na ako na nyumba nyingine, amepata wapi pesa ya kurentisha nyumba nyingine na mimi sina?
Si ile pesa yangu anatumia. Ni ile pesa yangu anaonyesha wanawake anakuwa na pesa na hana kitu. Anaonyesha wanawake ako na pesa na hana kitu. Eh? Pesa yangu. Si mtu aende ajitafutie. Na huyo ningempeleka kule sasa angekuwa aje sasa?
Yuko sasa we.
Eh? Na wewe ni msichana mdogo sana na kufanya hivyo.
Mimi hata
Nakumbuka mkiona ukiwa mdogo sana. Kwa nini anatesa huyu msichana?
So Shedi, I think jana uliniomba namba ya huyu shemeji wako nikakutumia, si ndio? I think mliongea? Did you talk?
tuliongea.
Juu unajua Shedi alikuwa ananiambia kwamba namba yako alikuwa anakupigianga haingii. Mliongea?
Jana tuliongea.
Ulimuelezea juu uliniambia bro kuna ulisikia that story ukaamua like penye utasaidia kidogo utasaidia kidogo.
Mimi nimemsaidia kulingana na uwezo wangu, pale nilikuwa tu naweza, nikamlipia nyumba mahali tu nilikuwa naweza. Sitaki kuambia watu ni pesa ngapi ama nini, siwezi ambia vitu kama zile.
Ah, yeah.
Lakini nimemsaidia kulingana na uwezo wangu pale naweza. Hivyo tu bro.
So, Michelle, Ramsey umemwacha kwa nyumba ama vipi? Juu mwanzo unajua umekuja ukaniambia Levyne, niko hapa hivi, tumeongea na shemeji, nataka tukuje tukae kikao tuongee. Umemwacha wapi?
Tangu hiyo siku vile tuliachana hapa, tukaenda kwa nyumba. Alifanya vitu alifanya kwa nyumba na akatoka, sijai muona tena. Hajai rudi. Sijui ako wapi. Simu yake hata haiendi.
So tangu mkasirikana like mletana juu hapa hivi alitoka hajairudi.
Hajai rudi.
Alitoka akaenda wapi? Alitoka akaenda. Anaweza kuwa alienda wapi?
Mi sijui.
Haujui mahali yuko?
Sijui mahali yako.
Na ukimpigia simu anasemaje?
Nilimpigia simu yake hata haiendi through. Sijui alini kama alini block ama sijui alini blacklist.
Hata mimi alinifanyia hivyo. Simu kabisa.
Ameku blacklist pia?
Simu zake haziingii hata nyumbani. Akipigwa simu hakuna simu inaingia.
Si mimi nimempigia simu jana ikaingia. Na tukaongea.
Namba gani anatumia?
Kuna namba yake
Tumemtafuta
02 02 yenye mazazi 702.
ni kama ame blacklist basi. Haingii.
Aingia hapo.
Haingii.
Sasa acha niulize, mbona basi akublock na anasema kwamba anataka kujionyesha kwako hana makosa. Ama anataka kujirekebisha ama arudi chini, mbona then akublock?
Tangu tutoke ile siku tulitupatanisha, tangu tuachane hiyo siku, hatujaiongea tena na yeye.
Hamjaongea na yeye.
Hatujaiongea tena na yeye. Unajua aliniomba msamaha mimi nikakataa. Hatujaiongea naye tena.
It's okay bro, unaweza receive tu. Unaweza receive.
Tampigia baadaye huyo.
Okay, sawa. So like tutasaidia vipi? So bro, ulisema umeongea na wazazi, si ndio?
Nimeongea na wazazi.
And kuna this story nimekama jana ambapo nilikuwa hapa na Sally. Uko hapa na Sally, Sally nimwambia vile uliniambia nimuulize kuhusu mtoto. Akaanza kuniambia like kuhusu mtoto juu ya nini? Inakuhusu vipi?
Mimi
Mimi sasa inanihusu vipi? Namuuliza kiaje like mimi kama nani? Nikamwambia mimi ni mediator hapa, so I have to know nikufikishie habari. So nikamwambia I act as a mediator. Nikamwambia baba mtoto anataka kuona mtoto. Akasema anataka on video call. Na akasema kwamba anataka DNA, kama ni DNA unataka ifanywe, itafanywa. Ndio ujue baba mtoto ni nani. Sasa nikashindwa kuelewa hiyo statement bro.
yeye ndo alisema hivyo.
Yaani sijui kama watch the video tulifanya na yeye. Alisema hivyo.
Hata mambo ya DNA mimi nilikuwa hiyo maswala niko nayo saa hii ya mambo ya DNA. Juu mimi watu wananiambia nifanye DNA. Hata mimi akiamua ni DNA niko kwa DNA mimi. Mpaka nijue mtoto ni wa nani. Naweza kuwa nilichezwa sijui. Na pale tuliambiwa aje?
Mimi tuliambiwa ni uhakikishe kwamba umejua kila kitu, usikae kwa darkness, kitu kinaweza kuwa kwa ndani.
Pale tuliambiwa aje na yule counselor? Sasa alituambia hivyo. Sasa hii ni mambo siwezi kuepa. Nitakuwa pale, waamuzi ataamua, mimi niko pale.
Wa Michelle. Sawa wewe. Mtoto anaendelea vipi? Unajua shule zimefunguliwa, ameingia shule.
Mtoto at least jana vile shemeji yangu tuliongea na yeye, alinisaidia. Though sasa pesa yenye alikuwa amenitumia hata imagine haikutosha. Juu Ramsey hakuna kitu yenye ameacha kwa nyumba. Imebidi sahii nitafutie mtoto vile ataingia shule. Hata rent nilipa jana nini ya mwezi mmoja. Hii mwezi ingine hata ni jana. Jana caretaker ameniambia jioni usiku kabisa alikuja akaniambia nisipomaliza clear hii ingine mimi niko na shida. Sasa saa hii hata sijui nitafanya aje. Ramsey mwenyewe hashiki simu.
So the thing is God yupo.
Amepotea. Sasa mimi sijui nitafanya aje.
Unajua kama Mungu alifungua njia na shemeji yako akakutolea chenye alikuwa nacho, God yupo. Sawa? And everything is possible. Usilie, sawa? Everything is possible.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Everything is possible.
Lakini bro, yani wewe katika akili zako unaona hii ni haki?
Shidi?
Ni haki brother yangu anafanyia bibi yake?
Si vizuri.
Yaani mwanamke anashinda kulia kila siku juu ya mtu. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini anafanya hiyo?
Sasa hii hashiki simu zangu. Nashangaa kwani ameenda wapi?
Ramsey, you may be watching this clip hapa kwa YouTube. I know unapitianga na watchingi.
Lakini ma first born tunapitianga bro. Tunapitianga sana. Unajua mzigo yani ni mimi, yani mimi unaniumiza.
Hey, first but go through.
Ma first born tunapitia mambo mingi sana. Huu mzigo ni mimi unaniumiza mimi. Ni mimi yani unanikula bro. Yani ni kama itafufua ile kidonda nyingine bro. Na sitaki nipatwe na depression ile ilikuwa imenipata na zile stress sitaki.
Ah, bro, usiweke usirudi, usirudi.
Sitaki nirudi pale tena bro, sitaki. Sitaki.
Let's be prayerful, bro. Acha nikwambie one thing. As long as you are trusting in God. Bro, wewe unanihubirianga pia, eh? Hata kama unapitia through a lot, unanitanga chini, unanisomea the verses. So, let's know like we'll conquer everything. Sawa Shedi? We'll conquer everything. Michelle, watu hupitia through a lot. Unaona? Usikuwe like unajua unaweza kaa chini unaanza kujiuliza like, ai, mbona God ananiachilia mimi ndo napitia through this. Kuna vitu za kuanga temptations, eh? Unasikia? And in the dark, kuna huko the end part there is the light. Hata kakiwa kadogo. Na utafika huko.
Hata like yenyewe itapatikana aje?
Itapatikana. I know that, trust that.
Kama Ramsey mwenyewe amepotea, mimi nitafanya aje sasa sahi?
Najua inaweza kuwa ni juu ya aibu. Anaona aibu because of everything imefanyika.
Mi hata sasa yaani nafika mahali hadi nashangaa nifanye aje? Ramsey ndio huyo ameenda, hakuna kitu anaacha kwa nyumba. Hata shemeji yangu ndiye amefanya tu kunisaidia. Sasa hata sijui nifanye aje cause maybe kesho nakuja kufungiwa mlango. Because caretaker aliniambia jana mimi nisipojipanga nitapata vitu zangu zikiwa nje.
Sasa umesema umelipa mwezi mmoja, sio?
Nimelipa mwezi mmoja na amekataza.
Ungemwambia umejaribu, anafaa like kuelewa.
Sasa mi sijui ataelewa aje.
Si ndio umuelezee tu, nenda umuelezee.
Nitamuelezea aje Ramsey ndiye nafaa kuwa hapa akuwa anamuelezea.
Ama sasa tukitoka hapa tutaenda huko, tutapitia huko. Si ndio Shedi, tunaweza pitia huko tuongee na yeye.
Juu sasa mimi nitafanya aje?
Na mtoto ameenda shule.
Mtoto nilimpeleka leo shule but hata requirements zote hajapata.
Sijapata requirements. This thing is so sad.
Familia yetu mambo inapitia mazee. Kama tuombeeni, tuombeeni.
Kuna muda ambao, eh? So nasikia bro wako amefanya cha alifanya huko.
Hii
Ametoka huko amerudi kwa familia yake. Anasema anafanya the same same thing.
unaweza
Daktari mwenyewe kama watch the video, daktari mwenyewe tumemnasa vitu alikuwa anafanya. Eh? By the way guys, thank you so much for believing in us. Thank you for believing in us. Na tumefanya ile kitu, tumechimbua. Tulisema kwamba we'll make sure tunachimbua kila kitu. Na tulifanya hivyo. Now you see the evidence. Now you have the evidence kwamba huyu daktari anafanya nini, na still tunachunguza. Tutajua hapa nini kilifanyika hadi ikafikia hapo and we'll know the truth. So Shedi, unaona hiki tutafanya vipi? Wewe unaona vipi? Unajua wewe ni shemeji yako yuko hapa.
Unajua pale tulianzia. Mimi niko tayari kwa kila jambo, niko tayari.
Ulisema tuchimbue.
Mi niko tayari. Unajua kuyanika ya mambo wazi yamenisaidia na yamesaidia mtu mwingine pale. Juu watu wanapitia bro.
Yeah.
Mi kuna watu wananifariji, wananiambia venye wanapitia, wakinifariji, Shedi nijitie nguvu, Shedi nijitie nguvu. Unaona? Yamenisaidia, umenisaidia. By the way umekuwa wa msaada. Sijui nikulipe nini. Sijui naweza kukulipa nini bro.
Ah, mimi niko sawa. Mimi niko sawa bro. Mimi niko sawa.
Sijui.
As long as mtu ananiambia asante, yuko sawa.
Sijui. Umenisaidia sana. Mungu akubariki.
Asante.
Mungu akubariki uzidi kunawiri, kung'aa. Umenisaidia sana. Kuna mahali umenitoa bro. Kuna kitu umeiweka wazi ilikuwa ijulikane.
Yeah. Imagine sasa ungekuwa in the darkness, haujui chochote, unachitiwa, eh?
Ni
Bro, wacha nikwambie everything happens with a reason.
hata kuna watu wanasema status za huyu mwanamke huenda zikawa si vile nadhania. Sasa niende tu nikimrudia tuende tupimwe. Unaona vitu kama zile.
Mpime.
Unaona vitu vimenisaidia, umenisaidia sana.
Yeah. Yeah.
Umenisaidia sana.
By the way guys, thank you so much for the fans. Naona fans mnajituma sana. Mnaenda kwa channel ya Shedi, mnampatia an advice. Guys, I'm so so thankful. Like I can't imagine unatoka kwa channel yangu unaenda kwa channel ya Shedi, unampatia an advice. Eh? Guys, mmesaidia zaidi. Continue that spirit. Continue that spirit. Continue that spirit. Shedi, simekusaidia sana hata peke yako umeniambia like the encouragement ambao fans wanakupatia.
Ni mingi, ni mingi, siko peke yangu.
Eh?
Kuna watu wamenishikilia. Kuna watu wamesimama nami.
That's a family. Hapo hata si fans, hii ni family.
Juu ningekuwa peke yangu, sasa ingekuwa story nyingine.